Milia Kisienya, Runinga ya KTN.
Kuidhinishwa kuondolewa kwa Edwin Sifuna kama katibu mkuu wa chama cha ODM na msajili wa vyama vya kisiasa, japo kumetajwa na Sifuna kama kuchezewa shere, wadadisi wa siasa wanahoji kwamba huenda iwe fursa nzuri ya kipekee kujijenga kisiasa. Wanasema mvutano ulioshuhudiwa kati ya Sifuna na ODM umemjenga kisiasa na kuwa sasa atumie fursa hiyo kuunda chama kipya cha kisiasa. Anavyoarifu mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa Alan Ochanda, tayari kundi la Linda Mwananchi limeashiria kumwasilisha Sifuna kama mwaniaji wa urais.
I will not be the SG of mediocrity after Baba Raila Amolo Odinga. You characters don't deserve me.
Edwin Sifuna tayari alionekana kutalakiana kisiasa na chama cha ODM, ila akahiari kuwasaka makoo akiwa ndani, huku akikarabati jumba mbadala la siasa. Hatua ya msajili wa vyama vya siasa kukubaliana na ODM kumfurusha Sifuna, aidha ikitia kikomo safari ya miaka 8 akiwa katibu mkuu. Japo katibu huyo mkuu wa zamani ameashiria kukata rufaa, wadadisi wa siasa wanahoji wakati umewadia kuanza safari mbadala ya kisiasa.
He has outgrown the position of Secretary General in any party, not just ODM. Right now, Sifuna is a national figure. He should just move out, form his own party, or join the existing parties, and then become one of the principals looking for the position of the President of the Republic of Kenya.
That ODM makes people by sometimes the actions they take. In this case, they have made sure that Sifuna has built a name by forcing him out of ODM.
Mvutano kati ya Sifuna na chama cha Chungwa ulianza punde tu chama hicho kilipoingia makubaliano ya siasa na kile cha UDA. Aliyekuwa kinara wa ODM Raila Odinga alipoaga, kitumbua chake nacho kikaingia mchanga. Mchakato wa kumng'atua ukang'oa nanga, na japo umejikokota, hatimaye ameonyeshwa mlango. Tayari alifurushwa kutoka kamati ya Kawi inayoongozwa na kinara wa ODM Oburu Oginga. Anakodolea macho kuondolewa kama naibu kiranja wa wachache kwenye seneti. Juma jana kundi lake la Linda Mwananchi liliweka bayana litamwasilisha kama mwaniaji urais katika hatua inayoonekana kujipanga tayari nje ya ODM.
Sifuna and indeed other people in Linda Mwananchi have an opportunity to decide who they become, whether they want to have a political party of their own, they have a movement called Linda Mwananchi Movement, whatever it is they can create. Let us see whether they can actually build up traction, build up a momentum, and see whether they can gain from the various messages they have been having.
Baada ya mvutano wa miezi kadhaa baina ya chama cha ODM na aliyekuwa katibu wake mkuu Edwin Sifuna, hatimaye matamanio ya chama hicho yamekubaliwa. Na japo Sifuna anahisi kuchezewa shere, wadadisi wa siasa wanahoji kuwa iwapo ataendelea kushikilia kwenye chama hicho atajiumiza kisiasa, na hivyo kumtaka kujipanga nje ya chama hicho. Alan Ochanda, KTN, Nairobi.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo utaniruhusu nipate pumziko fupi. Tukirejea ni taarifa zaidi, zidi kuitazama KTN.